Katika muhula wa kwanza, familia moja katika kijiji cha Makutano, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, imesalia kuwa yenye hofu zaidi baada ya Melvin Samantha, mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya wasichana ya Chebukaka, kutoweka kwa njia tatanishi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Wanji Sostin, mamake Melvin amekuwa akipokea ujumbe kuwa mwanao yupo katika eneo la Kuria East, na hata baada ya kuwashirikisha maafisa wa polisi hawajafua dafu kumpata mtoto wake.
Alichosalia nacho Joyce Wanyonyi katika kijiji cha Makutano eneo bunge la Kanduyi ni kukagua sare za shule na vitabu alivyoviacha mwanawe mwenye umri wa miaka 15. Bi Wanyonyi ambaye ni mjane anatueleza kuwa alikuwa na utofauti na mwanawe wakati wa ufunguzi wa shule tarehe 6 Januari kabla ya kutoweka.
Kama mzazi nikachukua reaction kidogo, nikuwa nauliza mtoto ile hali ya kuteta, na mtoto alikimbia tu akiniambia, mama, mimi najua vitabu niliacha kwa anti.
Baada ya siku 3 alipokea simu akiambiwa kuwa mwanawe amepatikana eneo la Kuria East akiwa katika hali mbaya na kutakiwa kutuma pesa za matibabu, ambapo aliwafahamisha maafisa wa polisi.
Inspector akaniambia hao watu wamenipigia simu, chukua hii namba ndio wamenipatia, ni ya daktari mwenye ako na mtoto, upigie huyo daktari tujue venye mnaweza pata mtoto. So mi nikawa ninarudi nikipigia huyo daktari nikimuuliza mtoto, unaweza nipigia picha mtoto nimuone? Kulingana na hiyo information akuwa ametoa kweli ni mtoto wangu. Akaniambia jua venye ako ICU hawezi piga picha, waruhusiwi.
Kwa sasa amekuwa akipokea ujumbe kutoka kwa watu wasiojulikana wakimwelekeza aliko mtoto wake. Katika huu ujumbe, mwanamke anayejiita Cheropo anatuma ujumbe ni kinukuu: Hello Mama Melvin, I'm Cheropo na mimi si kuwa mjinga kukuambia uende mtoto wako Eldoret. Huyu mtu ako na mtoto wako, huwa tunafanya hizi deals naye za kuchukua watoto wa watu tukiitisha pesa, but hii ya Melvin aliniruka. Saizi niko Kawangware. Huyo mjamaa anaitwa Evanzo Otieno. Ujumbe unaendelea.
Huyo msichana anasema mimi si mjinga kukuambia uende police station uchukue maskari uende mchukue mtoto wako, inamaanisha upendi mtoto wako. Mtoto wako ameshikwa na hawa na wamemfunga hadi mikono na wamemweka sellotape.
Mary Ann Mnyando ambaye ni mkurugenzi katika shirika la Missing Child Kenya anasema kuwa mwaka jana pekee watoto walipotea zaidi ya 6,000, akiwataka wazazi kuwa makini na malezi ya wanao ili kukwepa mitego ya wakora.
Tuki assume that imebaki tu ni kazi ya pengine walimu ama majirani ama watu wengine kutuangalia watoto, tutapoteza ule uhusiano mzuri, urafiki na watoto wetu.
Wanji Sostin, TV47, County.